Habari za muda huu, ni kipindi chako kile kile cha kilimo na mifugo, na hii ni session ya maswali na majibu ambapo tunakuwa tunajibu maswali ya watazamaji wetu ambao wanaokuwa wanauliza maswali yoyote yanayohusu mifugo. Kumbuka kipindi chetu cha Jumamosi ambacho kina dondoo, mada pamoja na Embu Sema kitabaki pale pale, wakati kipindi hichi kitakuwa kinaruka katikati ya wiki kikijibu swali lako wewe mtazamaji ambao unauliza kuhusu mifugo. Dada Fatuma Ulio kutokea Dodoma anasema, samahani bwana shamba, kuku wangu wa mayai wanakula tu ila hawatagi. Unasema?
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.
Kabla hatujaendelea kumjibu dada Fatuma, kumbuka kusubscribe chaneli yetu, kukomenti, pengine na wewe labda unajibu la kumjibu dada Fatuma, kulike, thumbs up, pia share na wengine wajue kwamba kuku wao wasipotaga tatizo ni nini. Labda kwa kukusaidia dada yangu, yapo mambo matano ambayo yanaweza yakawa ni sababu tosha ya kusababisha kuku wako wasio wanataga au kupunguza kutaga. Tunapozungumzia process nzima ya kuku kuweza kutaga huwa inategemea na mwanga, na process nzima ya kuku kuanza kutaga inaanzishwa na mwanga. Kwa hivyo na kuku anayetaga mayai huwa anahitaji masaa 14 ya mwanga ili aweze kutaga mayai vizuri na kwa ule mtiririko mzuri bila kushuka wala kutetereka. Kwa hivyo pengine kubadilika kwa masaa ya mwanga kunaweza kuwa kunasababisha kuku wako kushusha kiwango cha kutaga au kuacha kutaga kabisa. Na hii huwa inatokea kati ya miezi kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa pili, ambapo masaa ya mwanga au masaa ya mchana huwa yanakuwa yanapungua. Na solution ya hili jambo ni nini basi? Solution yake ni kwamba unaweza ukatafuta taa ambayo inakuwa ina wati 40, na taa yenye wati 40 inatumika kwa square feet kuanzia 100. Kwa hiyo square feet 100 kwa taa moja yenye wati 40, ambapo itakusaidia kuongeza yale masaa. Na ni vyema taa hii ukawa unaiwasha kabla ya asubuhi. Ina maana kama mchana una masaa, let's say una masaa 12 au masaa 11, ina maana utarudisha masaa mengine nyuma ili kufikia masaa 14 ya mwanga. Utawasha zile taa zako ili kuanzisha ile process nzima ya kuku wako kuweza kutaga. Lakini pia kuepuka huu usumbufu, unaweza ukaiwasha taa yako usiku mzima, huwa haina tatizo. Cha msingi iwe ina wati 40 kwa hizo square feet 100 ambazo nimekuambia. Itachangia kuku wako kuendelea kutaga na kutokuwa na kutetereka, inakuwa ni constant, kuku wako anaendelea kutaga. Kumbuka masaa ya mwanga huwa yanamata sana katika kuku kuweza kutaga, na mwanga ndio unao initiate process nzima ya kuku wako kuweza kukutagia. Hivyo tatizo linaweza likawa labda tatizo ni masuala ya mchana kupungua, kwa sababu ukizingatia, sijajua sasa hivi kwa hali ya Tanzania, lakini ukizingatia kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa pili mchana huwa unapungua. Hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kwanza ya kuku wako kupunguza kutaga. Lakini pia tatizo la pili linaweza likawa lipo kwenye chakula, chakula ambacho hakijachanganywa vizuri. Hapa nazungumzia nini? Nazungumzia chakula cha kuku kinatakiwa kiwe kimechanganywa vizuri, hasa hasa kuku wa mayai. Hapa namaanisha kiwe na vile vitu vyote vinavyohitajika kwenye chakula. Inategemea unawapa chakula gani kuku wako. Wape chakula ambacho kile chakula ambacho kinauzwa special kwa ajili ya kuku. Wengi wanapenda kukiita layers feed. Special kwa ajili ya kuku. Wape chakula kile kwa sababu chakula kile kinakuwa kina protini kuanzia 16% hadi 18% ambayo ni nzuri na ndo inayofaa kwa kuku wanaotaga mayai. Acha kuwapa kuku wako mbegu, acha kuwapa chakula kinachobaki mezani baada ya kula. Wape chakula ambacho kinahitajika. Na pia katika kitu ambacho watu hawazingatii ni maji. Maji yanatakiwa yawe fresh. Hakikisha unayabadilisha maji, maji yanakuwa fresh kabisa na vyombo unavyowekea maji viwe visafi. Ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo kwenye chakula hapo pia napo ni pana tatizo. Inaweza ikasababisha kuku wako akaacha kutaga kabisa au akapunguza kutaga. Kwa sababu pia unapompa chakula ambacho hakijachanganywa vizuri au tunasema hakija balance, unaweza ukasababisha tatizo la propes, ambalo hilo tatizo ni kwamba kuku anaweza akawa mnene au yai likawa kubwa, inaenda inaleta madhara kwenye ile njia ambayo yai inakuwa inapita. Kwa hiyo inakuja mwisho wa siku Inasababisha kwamba kuku huyu anatapata tatizo la kudumu la kuto kutaga kabisa kutokana na chakula tu. Hivyo pia chakula ni kitu cha kuzingatia sana. Kitu cha tatu ambacho kinaweza kusababisha kuku wako akashindwa kutaga kabisa ni magonjwa, ambapo kwanza kutokutaga tayari ni dalili, inaweza ikawa dalili mojawapo ya kuwa kuku wako ameingiwa na ugonjwa. Kuna dalili mbalimbali ambapo unaweza ukaona kuku labda anakohoa, anashindwa kutembea, au pengine macho anakuwa yanaonyesha kama anataka kulia hivi. Unaweza ukaziona dalili kama hizo, na pia hizo ni dalili za ugonjwa ambazo zinaweza kusababisha kuku wako akaacha kutaga. Kwa hiyo ni vyema kumpigia simu daktari ambaye unamwamini na pia ni mtaalamu wa masuala ya kuku, ambaye anaweza akakusaidia kusovu tatizo kama hilo la kutibu hayo magonjwa, na pia uepuke kununua kuku wa mayai ambao tayari ni wazima, kwa sababu unaponunua kuku wa mayai ambaye tayari ni mzima inasababisha kuchukua kuku wenye magonjwa, kwa sababu kumbuka, kuku ambaye ni mzima anaweza akawa na ugonjwa na usimuone. Kuku ambaye ni mkubwa anaweza akawa na ugonjwa na usimuone. Kwa hiyo ni vyema kuchukua wale vifaranga wadogo kutoka kwenye hatchery au kutotoa kwenye mayai yako mwenyewe, ukatotoa vifaranga ambavyo vitakuwa vina afya, ambavyo havina ugonjwa. Usiruhusu kuku mkubwa kuingia katika wale vifaranga, ataleta ugonjwa na pia vinaweza kusababisha kushuka kwa mayai na kuku wako asitage. Pia hiyo ni sababu mojawapo. Ogopa sana kununua kuku wa mayai ambao tayari ni wakubwa. Na pia vile vile kuku anazeeka. Usitake kukaa na kuku miaka yote, kuku ni huyo huyo, wewe unakaa naye. Kuku kwenye mzunguko anaweza akataga kwa miaka 2 hadi miaka 3. Kwa hivyo basi ni vyema kuwa unawabadilisha wale kuku wako. Na kuku anayetaga vizuri kwa mzunguko mmoja anaweza akataga kwenye wiki 50 hadi wiki 60. Kwa hiyo ni vyema kuwa unawabadilisha wale kuku wako, kwamba kuku sio atakutagia yani yeye mpaka yule kuku sasa iweje. Mbadilishe. Imepita miaka 2, unawabadilisha, unaingiza kuku wengine. Kama unafanya hii kibiashara na unataka upate faida, lazima ufanye hivyo, kwamba wewe unawabadilisha wale kuku wako. Kuku hawezi akawa anakaa tu miaka yote yeye anataga mayai. Kama lengo lako ni biashara, jenga mtindo wa kuwabadilisha, kwa sababu kuku waliozeeka hawatagi pia. Pengine kuku wako wameshazeeka. Never know. Na kitu cha mwisho kabisa ni stress. Kwa nini kuku wako awe na stress? Stress bwana inaweza ikasababishwa na mambo kama manne. Stress inaweza ikasababishwa kwamba unamhamisha yule kuku. Unapomsababishia stress pia anaweza asitage. Stress pia inaweza ikasababishwa na parasite, tunasema hawa ni wadudu. Parasite wanaweza wakawa wako ndani ambao ni minyoo, au wanaweza wakawa wako nje, tunazungumzia viroboto na vitu kama hivi. Vinaweza vikampa kuku wako stress na mwisho wa siku asitage. Au pengine kitu kingine ambacho kinaweza kikampa kuku wako stress, hapa tunazungumzia zile sauti, makelele. Watoto wanapita, labda mbwa wanapiga kelele, kuku anakuwa ana uoga. Yaani kuku akipata ule uoga anapata stress, mwisho wa siku anaweza asitage. Lakini pengine dada Fatuma, inaweza isababishwe na stress au hayo mambo matano yote niliyoyataja. Inaweza ikawa sehemu ulipo labda kuna nyoka anapita, labda anakula mayai, au pengine kuna mayai yanakaa sehemu zilizojificha, pengine mayai yanaharibika. Na vile vile inaweza ikatokana labda na kuku wenyewe kuyala yale mayai yao. Unaweza ukawa unashangaa kwamba huoni mayai au kuku wako hawatagi, kumbe hivyo vinatokea. Kwa hiyo ni vema zaidi pia ukafanya na uchunguzi. Zingatia hayo. Na huu ndo mwisho wa kipindi chetu au sesheni yetu ya maswali na majibu kutokea hapa Israel, kipindi cha kilimo na mifugo. Subscribe channel yetu, weka comment. Kama na wewe una jibu la kumjibu dada Fatuma la kuongezea, ongeza hapo chini. Like, pia share video wengi iwafikie. Mimi naitwa Abasi Alfan, Instagram natumia Abasi_Alfani. Unataka swali lako nilijibu kupitia kipindi hichi? Nitumie swali pale kwenye page yangu ya Instagram, nitakujibu. Au pia unaweza ukaweka swali lako kwenye comment, nitalijibu kupitia kipindi cha maswali na majibu ambacho kitakuwa kinaruka katikati ya wiki. Usikose kuangalia kipindi chetu cha Jumamosi ambacho kina mada ya leo, dondoo pamoja na Msema, ambacho ni kila siku ya Jumamosi kitakuwa kinakufikia. Pia vile vile kama ukuangalia kipindi kilichopita ambacho kilitoka Jumamosi, ambapo tulikuwa tunazungumzia mambo ya kuzingatia wakati unafuga kuku wa kienyeji ukiwa nyumbani. Wakati huo kwenye dondoo nilikuletea vijana 100 waliofika nchini Israeli kwenye masomo ya kilimo pamoja na ufugaji, na kwenye Msema tulikuwa na Asaf na Home, hawa ni Waisraeli na walikuwa wanaongea Kiswahili. Link iko chini kwenye description, hakikisha unaiangalia.